Mwezi huu Diana Marua ambaye ni mke wa mwimbaji mashuhuri kabisa nchini Kenya Bahati ameanzisha career yake ya muziki kama rapper. Wakati anatangaza kwamba anaingia kwenye muziki au alipotambulishwa, wengi walikuwa wanaamini kwamba hakuna lolote ambalo anaweza kulifanya, kwa sababu iweje Diana Marua kawa mwanamuziki tena aka rap, kwa nini nimchukulie serious? Lakini kama ambavyo unafahamu ni kwamba lazima watu walienda kuangalia kwamba yaliyomo yamo ama mieusho peke yake. Kile ambacho kimetokea sasa ni kwamba pengine ni tofauti kabisa na matarajio ya wengi, kwa sababu nyimbo zake zinafanya vizuri na hadi ninavyozungumza sasa hivi nchini Kenya ngoma yake ya pili ambayo inaitwa One Day inakamata namba 1 katika video zinazo trend nchini Kenya. Kwa hapa Tanzania ngoma yake ina trend katika nafasi ya 23 kwa nyimbo trending on music. Kwa hiyo hiyo ni wazi kabisa kwamba mwanzo wake ni mzuri kabisa. Ile debut yake imekuwa very very successful. Na ngoma yake ya kwanza kuitoa inayoitwa Hatutaachana mpaka sasa hivi ina zaidi ya views 1,300,000 ambayo imetoka Novemba 29. Vile vile ngoma yake hii hapa ya pili ambayo imetoka Disemba 3, One Day, hadi sasa ina zaidi ya views 862,000, inaendelea kuongezeka. Ngoma yake ya kwanza Hatutaachana alizungumzia kuhusiana na ndoa yake na Bahati, kwamba wengi wanadhani kuna siku watakuja kuachana. Na of course hii sio mada ya kwanza kuimba yeye. Bahati vile vile aishatoa wimbo wenye mada kama hii kwamba hawataachana na vitu kama hivyo. Kwa yeye katika career yake ya hip hop ama ya rap ameanza na kuaddress issue ile ile kuhusiana na kwamba uhusiano wao umeonekana kuwa na amani sana, wenye upendo mkubwa sana, kiasi ambacho unatengeneza maadui wengi, haters. Kama ambavyo unafahamu kwamba baadhi ya binadamu wanapoona watu wakiwa wanapendana, wamefanikiwa kama Diana na Bahati, basi wanawachukia tu for no reason. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiwatabiria kwamba kuna siku mtaachana, mtaachana tu, mnajifanya mnapendana sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amefanya hii ngoma yake ya kwanza kuaddress hiyo issue, Hatutaachana. Na hii imekuwa ni njia nzuri sana, kwa sababu haya aliyoyasema humu pengine angeweza kuyazungumza kwenye mahojiano labda, lakini ameamua kuyafanya kwenye ngoma. Kwa mtu ambaye alikuwa anataka kujua mtazamo wa Diana kwa maneno ya watu kwamba kuna siku wataachana ama mapenzi yao yalivyo, basi anakuwa na hamu ya kusikiliza huu wimbo, kwa sababu ni wimbo ambao una address yale ambayo watu wangependa kufahamu, anajisikiaje watu wakiwaombea mabaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ametumia hii ngoma yake ya kwanza Hatutaachana kuelezea mahusiano yake. Ndio maana katika video anaonesha picha yeye na Bahati, yeye na familia yake, mistari kama yetu sio ya Konde Boy na Kajala, kwamba mapenzi yao hayawezi kuisha, sio ya haraka haraka tu, akisema kwamba mapenzi yao pia sio kama ya Lilian na Governor, akimaanisha Governor Mutua ambaye ni Governor Machakos ambaye ameachana na mke wake Lilian. Mstari mwingine anasema hatuachani kama Jay na Beyonce. Kwa hiyo amepiga mule mule, yani kama angetakiwa kufanyiwa mahojiano basi hiki ndicho ambacho angekisema. Kwa watu walikuwa na excitement ya kutaka kujua okay, anaongea nini katika hii ngoma. So Hatutaachana ndo ngoma yake ya kwanza, alafu haikukaa muda, amepita kama siku 4 tu hivi akaachia nyingine tena ambayo inaitwa One Day. Hii ni kwa ajili ya kuonesha uwezo wake sasa kama rapper, kujisifia, lakini chorus yake inaongea kitu tofauti. Chorus yake imetulia na ina maneno yenye kusikitisha kidogo. Anaongea kuhusiana na kwamba kabla mama hajazima aliniambia kuna one day nikijikaza, nikijituma nitaenjoy someday. So sikufahamu kama mama yake ashafariki, lakini pengine hiyo ni news sasa kwamba kumbe mama yake kabla ya kufa ama kabla ya kufariki alimueleza kuhusiana na hii. Katika ngoma hii hapa anajigamba tu akisema kwa mfano hata kuzaa tu anaingia kwenye trending. Na ni kweli yeye na Bahati wamekuwa kwenye trending muda mrefu sana, na ukizingatia kwamba yeye Diana ni content creator, ni mtengenezaji wa maudhui. Channel yake ya YouTube ina zaidi ya subscribers 564,000. Amekuwa akitengeneza content mbalimbali ambazo ni za familia yake, ni zake mwenyewe, sherehe mbalimbali wanapotoka, wanapo sign deals. Kwa hiyo yeye kama content creator amekuwa maarufu tayari kupitia channel yake ya YouTube, lakini pia Instagram ni miongoni mwa mastaa wa Kenya wenye followers wengi sana, ana zaidi ya followers milioni 1.9. Haya, ukimjumlisha na Bahati ndio hivyo. Kwa hiyo amekuwa akitrend yeye hata katika masuala ya kawaida kabisa, lakini unaona ana trend. Hicho ndicho ambacho amekisema katika hii. Anasema najua na waudhi sana wale hawanipendi.
Unaona? Kwa hiyo ni kweli anawakera watu. Nafunga deals kama Ramadhan, navuruga industry ki Afghanistan, bad girl deal done, kichwa mbaya nickname yangu Taliban. Kwa hiyo hapa ameweka vina kwanza, lakini pia anajisifia kwamba yeye ni bad girl, ana sign deals kila siku na kwamba kichwa mbaya nickname yake ni Taliban. Unajua majigambo yale ya wana hip hop na vitu kama hivyo. Sasa hizi hapa ni sababu tano ambazo nimeziona kwa nini muziki wake umechukua kasi haraka, kwa nini anapata numbers kubwa kuliko hata na wasanii wakubwa ambao wamekuwepo na wana talent zao, wanaimba sana, wana rap sana, wanaandika vizuri sana, lakini hawapati hizi numbers haraka haraka. Moja ni kwa sababu Diana ni superstar tayari, ni content creator. Channel yake ya YouTube imekuwa ikipata views nyingi sana. Yaani akiweka zile sherehe zake akiwa na familia yake, wakiwa na Bahati, amekuwa akipiga views balaa. Kwa hiyo ni wazi kwamba chochote ambacho anakiweka lazima kiangaliwe, kwa sababu tayari yeye ni mtu wa ku-create content. Kwa hiyo muziki wake umekuwa rahisi kuangaliwa na ndio maana una trend, kwa sababu yeye tayari ashajiweka katika maisha hayo ya kutengeneza content. Pili, Diana Marua ni mke wa Bahati. Bahati ni mmoja kati ya waimbaji maarufu na waliofanikiwa sana nchini Kenya. Kwa hiyo fanbase yake Diana mwenyewe kama Diana ni kubwa sana. Fanbase ya Bahati ni kubwa sana. Alafu fanbase yao pamoja ya wao kama couple ni kubwa mno. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba lazima kile ambacho Diana anakifanya, hii fanbase itasupport tu, kwa sababu ni watu ambao wana mashabiki wengi nyuma, watasupport chochote wanachokifanya. Kwa hiyo imekuwa rahisi, haja struggle sana, ni kuwaambia tu watu click link kwenye bio, watu wanaenda kwa sababu tayari wana mashabiki wao. Tatu, uandishi wa nyimbo. Mimi nimependa sana jinsi ambavyo amekuja. Unajua tegemea labda angekuja na kizungu kingi sana na nini, lakini umeona nyimbo zake zote ni za Kiswahili, na Kiswahili kile cha kawaida ambacho mtu yoyote wa mtaa anaweza kuelewa vile vile. Unaona maneno kama hayo kwamba yetu si ya Konde Boy na Kajala, akiweka hizo swag kama kwenye One Day akisema kwamba navuruga industry ya Afghanistan, kichwa mbaya, nickname yangu Taliban. Unajua uandishi fulani hivi wa kawaida kabisa ambao mtu yoyote anaweza kurelate nayo. Ni tofauti kabisa na wasanii wengine, kwa mfano wa kike ambao ni waimbaji kabisa. Mtu kama Tanasha kwa mfano. Tanasha nyimbo zake zimekuwa ni za watu wa juu sana, ni kizungu kingi na nini, wakishua. Victoria Kimani unaona wakishua sana, lakini yeye unaona amechukua wale wa Kenya wale wa kawaida, na ndio maana imekuwa rahisi hata yeye huku Tanzania watu kumuelewa, kwa sababu ni uandishi fulani rahisi hata mbongo wa kawaida kuelewa kwamba okay, anaongea kuhusiana na hiki na hiki na hiki, na ana relate na watu wengi wa kawaida. So hilo ndio maana limesababisha ngoma zake ziweze kwenda haraka sana katika muda huu hapa. Alafu Diana ni modo, ni socialite, anapendwa. Watu wengi wamefollow account yake ya Instagram kwa sababu anapost picha akiwa amependeza, makeup za kutosha na nini. Kwa hiyo tayari ana ile fan base ya watu ambao wanapenda kumuona jinsi alivyo. Kwa hiyo ule muonekano wake jinsi alivyo ni rahisi kabisa watu kusupport kile ambacho anakifanya kwa sababu watu wanampenda. Alafu video yake pia katika hii ukiweka umodo, ukiweka na jinsi mwenyewe alivyo, amejipanga sana kwenye video yake kwa sababu nguo alizovaa, set ambazo zimetengenezwa, yani unaona kabisa kuna kitu serious ambacho kimefanyika katika yeye ambacho amekifanya. Na nadhani hii inakuja pia kwenye pointi ya 5 sasa, userious ambao ameonyesha katika project yake. Unaona, yani unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye amedhamiria kufanya kitu, sio mtu ambaye amekuja kujaribu. Mwanzoni mimi mwenyewe nilihisi kwamba pengine anakuja tu kujaribu kutumia jina la mumewe Bahati kupita humo ndani, lakini kwa jinsi ambavyo nimezisikiliza hizi nyimbo naona kabisa kwamba sijui kama yeye ndo anaandika ama kuna mtu anaandika nyuma, ghost writer, lakini unaona kabisa kwamba kimuziki yupo serious na amedhamiria kufanya. Lakini pia kwa upande wa uwekezaji kwenye video, unaona kwamba wao kama team bila shaka na mume wake wamewekeza, kwamba hawajafanya kitu cha kuchukulia poa. Video zote ni clean, video nzuri, wamejipanga, zina mvuto, directors ambao wametumika wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yuko serious. Sasa ukijumlisha hizi sababu zote tano na zingine pengine, ndio maana unaona ni rahisi zaidi kwake yeye kuweza kufika hapo alipo. And mind you, Diana Marua sio kwamba ni msanii talented sana, like ni bonge moja la rapper. Hapana. Alichokifanya ni kwamba kwanza muziki wake ni rahisi, lakini ni entertainer, ana entertain. Kuna watu wanafanya muziki noma kabisa, lakini hawawezi kupata hizi numbers kwa sababu Well, wanaweza kuwa wameconcentrate sana kwenye kuimba, lakini wanaboa katika upande mwingine. They are not entertaining. Lakini yeye ana entertain, yani unapenda kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo sio kwamba ni the baddest rapper noma kabisa Kenya sasa hivi hakuna kumfikia, lakini kwa jinsi ambavyo anajiposition yeye mwenyewe kama rapper ambaye anajigamba pia kwamba unajua hata kwenye wanaume kinachoonekana ni pete tu, amesema hivyo kwamba yeye sasa hivi ndio baddest rapper Kenya. Kwa namna yoyote ile wanasema fake it till you make it, sio? Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba kweli hiyo position akaishika kwa mchezo mchezo hivi, kwa sababu kuna watu wako nyuma yake. Bahati ni mtu ambaye anajua muziki mzuri, production ya muziki atafanya nzuri na atafika hapo. Juzi hapa amesema pesa ambayo anataka alipo kwenye show, pesa nyingi kidogo, watu wakawa wanamcheka na nini, lakini hiyo inawezekana kwa sababu mtu halipwi kwa sababu ya talent yake, no, analipwa kwa sababu ya brand yake na kile ambacho anaweza kudeliver. Na hicho ndicho ambacho naona kinaweza kutokea, kwa sababu Diana akija au promoter anajua kabisa Diana ana fan base kubwa, sawa, nitamweka hapa, atazugazuga pale kwenye stage, ana nyimbo zake hizi ni maarufu, na of course anaimba mashairi kama hayo, unaona dope kabisa, basi watu wataenjoy na kuzidi hata mtu ambaye ana mangoma makali, ana talent na nini, kwa sababu ni entertainer. Na kuwa successful katika muziki, kipaji kinaweza kuwa kina asilimia ndogo sana, labda asilimia 20 peke yake. Vingine vyote vinakuja kwenye branding, jinsi ambavyo unajiposition. Ukiangalia social media yake, angalia wana sign deals kila siku. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba atafanikiwa kwa sababu hiyo. Na ni tofauti kidogo na socialites wengine ambao wameingia kwenye muziki. Unaona mwanzoni walivyoingia kwa kustruggle, yani kabisa sio yeye amekuwa na bahati kama jina la mme wake kiukweli. Ukiangalia hata kwa mfano mpaka sasa hivi mtu kama Hamisa Mobetto kimuziki sio wengi ambao wanamchukulia serious, hata mashabiki wake mwenyewe hawamchukulii serious kihivyo, tofauti na Diana ambavyo ameingia. Unaona kabisa trending views kama zote, jinsi ambavyo watu wanaongea kwenye comments pale. You see, of course haters watakuwepo, kuna watu ambao wataona kama afanye muziki mzuri, lakini hawa wataangalia zaidi katika ile aspect ya talent. Na katika biashara ya muziki aspect ya talent ina sehemu ndogo sana, au sio? Kuna watu wana talent zao lakini hawajafanikiwa kwa muziki. Packaging ina vitu gani vingine, au sio? Brand yake ni kubwa, okay, connection yake na Bahati, wao ni maarufu tayari. Kwa hiyo ni rahisi kwa wao kuweza kufanikiwa katika hii biashara kwa sababu tayari wana mtaji mkubwa wa mashabiki ambao wako nyuma yao, ambao wanawapenda kama entertainers, lakini pia kama couple. Kwa hiyo watasupport tu kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo naona kwamba kama akiendelea na huu serious, itafika stage kweli atakuwa anapata deals, anaitwa kabisa kwenye show na anaperform na watu wanaenjoy, kwa sababu muziki wake unasikilizika, mashairi yake unasikia kabisa yana make sense anavyoandika. Well, there you have it. Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini imeenda hivyo, na mimi utakuwa umeelewa. Na wewe kama una sababu zako, tupia comment yako hapo chini.